Hot Grabber, DJ Lighter mjini wa Nairobi kulikuwa kubaya, kila wanawake. Kama naweza kumbuka hiyo huo wakati nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa kijana wa darasa, wacha nisisumue ndugu, tuseme saba saba hapo, sita saba, ulikuwanga ni.
Ala, sisimua ndugu. 6 au 7 hapo.
We, kwa hivyo mixi hiyo ya DJ Lighter watu walikuwa wanainunua kwenye CD, kuidownload kwa flash, hata kuishare kwa Bluetooth kama ni maandiko matakatifu.
Ndiyo Ngure, ndiyo. Na huo mix ukicheza, ghafla kila mtu anaingia mode ya dance. Anaingia ile mode ya dansi, iwe kwa klabu, iwe kwa hizi masherehe za nyumba, hata ndani ya matatu. Wasichana wanasikia tu zile beats na kazi inaanza.
Kwa hivyo kabla hujatambua mashindano ya tako kuwa kitu cha kawaida, hungealikwa kwenye harusi, sherehe za nyumba ama sherehe za kuzaliwa ya mtu.
Wacha hata kualikwa kwa hizo masherehe venye umenitajia Ngure. Tutoke kwanza kwa huo muziki wa dancehall. Kuna kitu pia ulikuwa unaitwa gengeton. Wacha nikukumbushe wasanii kidogo wa gengeton. Kulikuwa na kina Ethic, Sailors, walikuwa tu wengi, acha kwanza nitaje hawa wawili peke yake. Huo wakati wa gengeton ulipoingia hivi, ulifanya mambo kuwa mbaya zaidi. Hulo kubishania kuhusu mambo la tako ulikuwa mbaya zaidi vile gengeton uliingia.
Ndiyo Steve, lakini nashukuru Maulana kuwa huo muziki ulipitwa na wakati sasa. Sasa angalau kuna Arbantone, mambo yamepoa. Siku hizi ni dancehall challenges tu, sio mambo ya ajabu tuliyoyaona enzi za gengeton. Lakini Steve, umewahi kufikiria hivi? Labda muziki ni moja ya sababu zitakazoangamiza dunia.
Ai, kiaje, kivipi? Sababu nikifikiria, sioni njia inaweza angamiza dunia. Ai, hapo ndugu yangu, umeingia kwenye mjadala refu zaidi. Sikuelewi kabisa. Hebu tafadhali, nieleze nikuelewe.
Wacha nikueleze Steve. Angalia historia. Kila wakati ustaarabu ulipokaribia kuanguka, muziki na burudani vilikuwa juu kupitia kawaida. Kwa mfano, dola ya Kirumi, watu walikuwa wanapati huku utawala unaporomoka.
Labda yanaweza kuwa ukweli, kwa sababu pia nikiangalia kama kwa dunia ya sasa, hilo ni kama linakaribia na kuwa na dunia la sasa. Kwa sababu kama vile sasa hivi watu wako busy na hizi wacha niite dance challenge za TikTok. Lakini ukiangalia upande wa hulo tuite huko kontinenti wa Europe, Ukraine na Russia wako katika vita ingine mbaya zaidi. Sasa tunaweza sema tu ni kama dunia inawaka moto.
Na hata tusianze kuongelea jinsi muziki umefanya vitu vilivyokuwa vya ajabu kuwa vitu vya kawaida. Kwa mfano, muziki wa Uingereza unaoitwa drill
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
umefanya ulaguzi wa madawa ya kulevya, uhalifu, maisha ya kuishi ovyo ovyo ya vijana kuwa kama kitu ya kawaida.
Kweli, kweli. Kweli, kweli, si uongo. Sasa kwa hivyo, unasema labda muziki unaweka watu kwenye hypnosis.
Yawaweka, kwa kweli yawaweka.
Ndiyo, wakiburudika huku dunia inazidi kudidimia.
Yadidimia kwa kuwa uhalifu waenda juu, watu wawaabudu wasanii kama miungu.
Ndiyo, ndiyo, ni ukweli, ni ukweli. Pia mi nakubali, nakubali.
Na Steve, hebu fikiria hivi, nyimbo nyingi maarufu siku hizi zahusu nini?
Mm, mm. Kwa sasa hivi nikifikiria, nyimbo nyingi zinahusu dawa za kulevya, Zinahusu uhalifu.
Kwa kweli kweli.
Uhalifu kwanza umepanda juu.
Uhalifu umeenda juu ndugu.
Kwanza huu uhalifu wa mtaani, watu kuibiana kwa visu.
Ukweli visu pia vya kwa mingi pia ma weapons hizo.
Una visu, watu kutumia bunduki.
Kweli.
Kama nikikupatia mfano, kama tuseme nchi kama
Ukraine hivi.
wachana na Ukraine,
Uingereza.
Uingereza, ndiyo.
Kweli kweli dogo.
Uingereza unapata huko watu kuna wizi wa simu hali wa juu, watu wanaiba, na ni
Kweli na ni country twaweza sema ni first world hivi.
nchi la kwanza, tuite nchi la kwanza,
Kweli. Nchi la kwanza kupata independence hivi.
tuseme ni nchi la kwanza ambalo lilikuwa pia lina nyanyasa watu, lilikuwa linanyanyasa watu.
Ukweli. Tabia hiyo yani iliweza kuendelea.
Sasa
Si tabia lilianza juzi.
turudi kwa muziki. Unapata nchi kama Uingereza, unapata nchi kama Uingereza.
Uingereza. Kweli dogo.
Uingereza watu huko kuna wizi wa kuibiana kwa visu, wanaibiana masimu na baiskeli.
Kweli na baiskeli kweli kwenye motorbike.
Kwenye motorbike, baiskeli wa stima, unapata hizo simu watu wanaiba wakizileta kwa nchi kama huku za Afrika.
Kweli. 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 Kwa hivyo Uingereza na pande ya muziki
Pande ya muziki unapata
wanaendeleza uhalifu mingi na muziki, wanaficha uhalifu na muziki.
ndio.
Steve, twafaa kuitikia kwa ukweli, ni kama muziki inatufumba macho na inatufanya tuendelee kucheza huku mambo ya kidunia na kiuchumi inaharibika.
Ndio. Kabisa, kweli kabisa. Bwana Ngure,
Ndiyo Steve.
nataka nikuulize swali tu rahisi tu kama sasa hivi.
Niulize Bwana Steve swali lolote lile.
Sijui kama kwako litakuwa swali rahisi ama ngumu. Okay.
Swali ni swali Bwana Steve.
Sawa, acha nikuulize swali langu.
Auliza.
Swali langu ile nasema hivi. Tuseme sasa hivi dunia ikimalizika leo.
Leo leo hivi.
Leo leo hivi saa hizi wakati huu huu dunia ikiweza malizika, ni muziki gani unaweza cheza saa hizi?
Waweza cheza muziki mingi, gengeton, dancehall, hip hop imeishi miaka mingi Bwana Steve. Imeishi zaidi ya miaka 100.
Wacha sasa mimi nikwambie ni muziki gani mimi naweza cheza Bwana Ngure.
Kweli?
Unajua ule mtu anaitwa Tenge Tenge?
Tenge Tenge namfahamu, Tenge Tenge.
Na Tenge Tenge naweza cheza muziki wa Tenge Tenge kwa sababu kama dunia waisha, wacha pia mimi niishe ikifurahia.
Ucheze na muziki wa ustaarabu wa kikalcha yetu ya Kiafrika.
Ndiyo. Bwana Ngure, tutoke kwa Tenge Tenge.
Ndiyo.
Sasa leo swali kubwa ni hili.
Lipi?
Somo letu kubwa la leo limekuwa kuhusu nini?
Swali zuri hilo Bwana Steve. Muziki una nguvu, sio burudani tu, ni ushawishi.
Ndiyo. Ndiyo. Ukiwa unasikiliza muziki mbaya kila siku, usishangae ukiona maisha yako nayo yanakuwa mabaya.
Usiseme dogo.
Kweli, kweli hilo.
Watazamaji, ningependa kuuliza, je, nyimbo tunazosikiliza kila siku zinaunda akili yako, hisia zako na hata tabia zako?
We, watazamaji, na pia hilo swali umeuliza Bwana Ngure, hilo ni jambo la kufikiria sana.
Naam. Kwa kweli.
Lakini sasa, watazamaji, nataka utuachie komenti wako, ni wimbo upi umekubadilisha zaidi.
Kwa kweli watazamaji wajibu lilo nyimbo Bwana Steve.
Na pia kama hujajitambulisha kwenye sehemu ya kujitambulisha, naomba pia ujitambulishe ili uweze kuburudika nasi na kutazama video letu
Kweli. Kweli. Kweli.
ambalo litakuja baadaye baada ya hili.
Kweli.
Asante sana watazamaji, tunawapenda sana.
Naam. Aha.
Kwa heri. Mimi hapa ni Bwana Steve, nami hapa niko na nani?
Bwana Ngure, watazamaji, mikrofoni kwenyu.